Yo, tafadhali ili kuwa wa kwanza kupata stories zinazotrend kitaani, clip za comedy na filamu mpya na vingine vingi, tafadhali bonyeza neno lililoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele kwa notification zote, na tayari wewe ni wa kwanza na mwanafamilia wa Luxury. Asante.
It is how it is and it's another blessing day. It's your boy Soccer the Blessed Kid hapo, unaweza ukaniita the big dog and this is my yard bwana. Ni kizazi sana. This is the Green Light show mpya na kali ambayo inatisha sana ndani ya LikeshynMedia. Na mtu anaitwa Hamu Haji. Inasadikika kwamba yeye ni moja kati ya binadamu wachafu kuliko binadamu yote duniani. Ana takriban miaka 60 hajaoga na anaishi kwa kutumia chakula ambavyo vimetupwa pamoja na mizoga ya mtu. Pia nikumbushe dada zangu kwamba huyu bwana yuko single na pia bado anatafuta nini? Mtu wa kuishi naye. Kwa atakuwa ametisha sana. Let's go kwa story namba 2. Story ya pili ambayo imetrend kwenye social media ndani ya wiki hii ni issue nzima kutoka kwa mtu mzima Nikki Mbishi ambaye alitoa diss track ambayo inaitwa Straight Out from Gambosh kwa ajili ya mtu mzima P Mawenge PMC kutoka Tamaduni all the way from Kiwalani. Ila tumeona kwamba PMC naye amemjibu, na moja kati ya verse ambayo ilisomeka kwenye mistari ya Nikki Mbishi ni kwamba wasanii wengi wameenda South Africa baadaye muombe Cassper Nyovest track wenyewe walipiga naye picha. Kwa kwake yeye P Mawenge haikuwa kitu cha kawaida, akaona kama isiwe jera, sema mwenyewe anaimba, kwa akaamua arudishe diss track. Kwa kama watu wamechukulia kama imekuwa imetrend sana na watu hawajachukulia poa, kwa hiyo imekuwa kama inafanya vizuri sana. Story ya tatu ambayo ni story ya mwisho leo kwenye The Green Light ni mechi ambayo ilikuwa cheza jana ambayo ni German Derby kati ya Bayern Munich pamoja na Borussia Dortmund, ambapo Bayern Munich waliibuka ushindi kwa goli moja, goli lilofungwa na Joshua Kimmich dakika 43. So najua right now nitakuwa nimekufungua ubongo wako kwa story mbili ambazo zimetrend ndani na nje ya mipaka ya Dodoma katika tasnia ya michezo pamoja na tasnia ya burudani. So najua utakuwa umetisha sana, ila utatisha sana kama ukilike, ukicomment, ukishare na ukisubscribe LikeshynMedia, utakuwa umetisha sana. So moja kwa moja jiunge nami kwa ajili ya exclusive interview. This is the Green Light na time imeshaturuhusu kutembea, sisi tunatembea kama hivi. Poa, as I told you kwamba kwenye exclusive interview nitakuwa na moja kati ya ma legendary, naweza nikamuita legendary kwa sababu watoto wengi wa Dodoma bado hawajafika hatua ambazo zile amefika. Wewe vipi?
Ah, poa, inakuwaje?
Sana kama kaa.
Kama kawa, niambie baba.
Fresh. Nashukuru sana kupata Brad, nitakuibia kama dakika zako 5. Ila na maswali yangu ambayo nitakueleza tu baadhi ya vitu, ila naomba utakuwa uko specifically kunieleza. Pia kama unaona kinaweza kuruhusu kuzungumzia sana utakizungumzia sana. Kitu cha kwanza ambacho tunachokuzungumzia, tunamzungumzia Ustaz.
Ustazi, nikimzungumzia ustazi kwamba naweza nikasema ndo mtu ambaye alikuwa wa kwanza kukigundua kipaji changu mimi, na ndo mtu ambaye wa kwanza alikuwa mstari wa mbele, yani kwamba kuniambia bana, wewe una talent ya kucheza mpira, inabidi ucheze mpira. Kwani ukimzungumzia ustazi, yani ni mtu mmoja ambaye muhimu sana katika safari yangu hii ya mpira.
Dunia,
Dunia pia alikadhalika, Dunia pia naye ni moja ya mtu muhimu, sababu alikuwa ni msaidizi wa ustazi, ambapo ustazi alikuwa akiwa hayupo, Dunia anashika usukani, ratiba zote zinaenda kama zilivyokuwa zimepangwa. Naye ni Dunia, nikimzungumzia Dunia, naye ni moja ya kiongozi mwandamizi kabisa ambaye amefanikisha mimi hadi kufika hapa nilipofika.
ya shule ya msingi Mlezi,
Shule ya msingi Mlezi. Shule ya msingi Mlezi ndo shule ambayo nimesoma, ndo shule ambayo nimeanza kucheza mpira nikiwa nasoma pale, ndo shule ambayo naweza nikasema nimeanza kucheza mpira pale, nimeonekana pale nikiwa nina kipaji katika shule ile ya Mlezi.
Faisali.
Faisali ni mwanangu wa pekee ambaye naweza nikasema ndo mtoto wangu, rafiki yangu, mshikaji wangu wa muda wote.
Tukiachana na simu, tukiachana na pesa, kitu gani kingine ambacho nitakuta mfukoni mwako?
Tukiachana na simu, tukiachana na pesa, kitu kingine ambacho utakuta mfukoni mwangu, lazima utanikuta na direct mfukoni.
Okay, je, ni vitu gani ambavyo usivyovipenda kutoka kwenye mitandao ya kijamii?
Mitandao ya kijamii, vitu ambavyo nisivyovipenda, sipendi kuonaga zile posti za ajabu ajabu, labda ninakuta mtu kajitoa akili kaposti labda video chafu. Umeona, au labda tu mtu nakuta kachukua simu yake kajirekodi, labda aiza anatukana matusi mbele za watu hivi. Ni moja ya vitu ambavyo nisivyovipenda katika mitandao ya kijamii.
Sifa mbili unazozijua kutoka kwa wachezaji wa kibongo.
Sifa mbili ninazozijua kutoka kwa wachezaji wa kibongo. Sifa ya kwanza, wachezaji wa kibongo wanapenda sifa, wanapenda kuvimba. Sifa ya pili, wachezaji wa kibongo wengi tunapenda starehe.
Okay, kipindi unachocheza mpira yote kwenye ligi hii, kuna winga gani ambaye unaona da, yani huyu winga nikipangwa naye leo kinawaka?
Kwa sasa hivi naweza nikamzungumzia Miraji Asumani kwa sababu ni mshikaji wangu afu na ni moja ya winga ambaye najua kabisa leo kama tunakutana tunacheza mechi naona kabisa leo kazi ipo.
Ni mtu gani ambaye mwenye tabia gani ambaye hawezi akakaa na wewe?
Mtu ambaye mwenye tabia ya ajabu hawezi kukaa na mimi, ukiwa awe mwizi siwezi kuishi naye, awe muongo wa kupitiliza siwezi kuishi naye. Yeah.
Kuna vitu gani ambavyo ukiingia tu chumbani kwako lazima uvikute?
Vitu ambavyo ukiingia chumbani kwangu lazima uvikute, lazima utakutana na vitu vyote ambavyo vinastahili kuwa chumbani, nguo, viatu, lazima ukiingia utavikuta.
Dreams zako zikoje?
Dreams zangu Mwenyezi Mungu akijalia, napenda kucheza soka la kulipwa nje ya nchi. Yeah.
Role model wako labda aliyofanya uweze kufanya kitu kama hichi?
Kwa kibongobongo au nje ya nchi? Kwa kibongobongo nimeanza kucheza mpira, nilikuwa nikimwangalia Erasto Edward Nyoni, amenifanya nimeweza kupenda mpira.
Kipaji gani ambacho kwa Dodoma wanaona daichi tumepoteza, yani tumewest, ila ni kipaji kimoja kikubwa sana?
Kwa upande wa Dodoma, kipaji ambacho tumewest tumepoteza, naweza nikamzungumzia Idrisa Rashid. Ni moja ya mtu ambaye alikuwa na talent kubwa, ambapo nilitegemea yani safari yake isingeishia pale ambapo nimemuona. Nilitegemea angefika mbali zaidi ya pale ambapo, lakini zaidi ya pale ambapo alipokuwa, lakini haikuwa vile. Kwa ni moja ya mtu ambaye ni mtu mmoja muhimu tumempoteza.
Unadhani kwa nini watu maarufu wanaamua akaunti yao, akaunti zao nyingi za Instagram kuweka private?
Watu wengi maarufu akaunti zao wanaamua kuweka private kutokana kwamba mimi naweza nikasema ile ni tabia ya mtu binafsi, sababu sio wote ambao akaunti zao wanaweka private. Ni kuna mtu mwingine hapendi yani maisha yake anayoyaishi labda aiza mtandaoni au kawaida, kila mtu akayafahamu. Anatamani iwe siri ili uendelee kumjua zaidi.
Yep, nakumbuka ilikuwa ni Oktoba 11 kama sikosei, mwezi wa 11 mwaka jana, ilikuwa game kati yenu nyinyi na Yanga. Moja kati ya game ambayo ulikuwa umeperform sana ila hukuweza kuendelea ile game kwa sababu uliumia. Je, ulichukua reaction gani siku ile na nafsi yako ilikuwa katika hali gani?
Siku ile kwanza umenikumbusha kitu kizuri. Siku ile kwanza, kitu cha kwanza ambacho kwanza nakikumbuka siku ile, kwanza nilikuwa katika hali, yani nilikuwa katika hali kubwa ya mchezo, na ilikuwa ni moja ya mechi ambayo nzuri kwangu mimi, siwezi kuisahau. Lakini ndo vile Mwenyezi Mungu kila kitu anapanga, likatokea tukio lile ambalo lilitokea, nikapata injury, niliumia. Binafsi yangu niliumia kutokana kwamba nilitamani kuendelea kuwepo nikiipambania timu yangu mpaka tone langu la jasho la mwisho, lakini ndo vile kilichotokea. Basi nikashukuru kwa kila kitu, ikawa imeishia pale.
Naomba unitajie vipindi vyako viwili, kipindi chako cha furaha na kipindi chako ambacho ni kibaya sana katika maisha yako ya soka.
Kipindi changu cha furaha ni mara ya kwanza kabisa nafanikiwa kucheza Premier League. Ilikuwa ni kipindi cha furaha kwa sababu ilikuwa ni moja ya ndoto ambayo muda mrefu nilikuwa nikiwaza na nilikuwa nikiomba sana Mungu, ilitimia na nilifurahi sana. Kilikuwa ni kipindi cha furaha. Na kipindi kibaya ambacho siwezi kukisahau ni siku na tarehe ambayo anafariki marehemu babangu mzazi. Kilikuwa ni kipindi kibaya ambacho siwezi kusahau kwa sababu ni moja ya mtu ambaye naweza nikasema ndo amenifikisha hapa nilipofika, sababu alikuwa ni mstari wa mbele katika kunipigania, mstari wa mbele katika kunisimamisha katika misingi yote ambayo nilikuwa nataka nipite, na kweli alifanikiwa kunisababisha nikapita katika misingi ile ile. Kwa hiyo ni moja ya kitu ambacho waga katika maisha yangu yote yani siwezi kukisahau. Yani huwa nikikaa nakumbuka na huwa nazidi sana kumwombea dua huko alipo. Mwenyezi Mungu aendelee kumweka mahali pema peponi. Hivyo.
Nyimbo ya taifa ya Tanzania ina beti ngapi?
Nyimbo ya taifa ya Tanzania ina beti mbili.
Umetisha sana huko, clever sana. Okay, unamwambia nini kijana wa Kitanzania ambaye anacheza soka?
Kijana wa Kitanzania ambaye anacheza soka, kitu cha kwanza kikubwa uvumilivu. Kwa sababu hustling ya mpira ni ngumu, sio nyepesi, na sio tu mpira, jambo lolote lenye mafanikio ni gumu. Sasa katika soka kama soka, hustling ya mpira ni ngumu. Kwa hiyo ninachomwambia, kama ndoto yake ni kucheza mpira, kikubwa nidhamu, uvumilivu, kujituma, atafanikiwa. Hivyo tu.
Nidhamu, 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 nidhamu. Kwa nini football inahitaji nidhamu?
Football inahitaji nidhamu kwa sababu football kwanza ni mchezo ambao ni mchezo wa wazi ambao unaonekana na mtu yoyote anayekuja kuutazama. Na nidhamu kama nidhamu ndio inamata katika football, sababu mpira kama mpira una misingi yake, una sheria zake. Vile vyote vinaambatana na nidhamu. Kwa nidhamu ni muhimu katika mchezo wa mpira. Ili uweze kuwa mchezaji mzuri lazima uwe na nidhamu.
Kocha wako bora muda wako wote.
Kocha wangu bora wa muda wangu wote Habibu Kondo, kocha wangu bora wa muda wote.
Umecheza na vipaji vingi sana tokea unaanza national team under 17, sijui wapi, timu ya marejesho, vitu vingi sana. Ila tunaona vipaji vingi kama hivyo vinakuwa tena havipo, yani mmebaki wachache ambao mnahesabika. Hata mwenye kwenye ligi kuu ukijiangalia na wale watu ambao ulipita nao, nadhani mnakuwa unaona kama kuna kasoro. Labda kitu gani ambacho kinafanya soka la Bongo lionekane kama bado mzongo mzongo, sio kitu plain, yani mtu akaiona kama fursa, yani ikawa fursa kama fursa kama wengine?
Kitu ambacho kinafanya kidogo kama soka la Bongo linaonekana kama ni mzongo mzongo kama unavyosema, yani kwamba naweza nikasema tumekosa ile misingi kuanzia chini tunapotokea. Yani kwamba tumekuwa tuna uwezo wa kutengeneza vipaji, na kama vipaji kweli tunavyo ni vingi tu, lakini kitu ambacho tunakosa ule muendelezo. Yani kwamba huyu ametoka hapa, anatakiwa kufika hapa na mwisho wa siku iwe ni hapa. Lakini wengi tunatoka hapa, utafika sehemu hapa kile kitu kinapotea, ni pasipo mtu kuelewa bwana huyu imekuaje au aliendaga wapi, ilikuwa ni vipi. Kwa hiyo tumekosa ule muendelezo mzuri, ndio ambayo inapelekea mpaka imekuwa hivyo.
Ya pia na swala la umri kwenye mpira nalo linakaaje hilo?
Swala la umri kwenye mpira, swala la umri pia nalo lina mata, sababu mpira ni mchezo wa wakati na mpira pia unaendana na umri. Tayari.
Ah, okay. Sasa ndo imetokea chance ya kwenda kucheza hapa, imekuja Simba Sports, hapa imekuja Jangwani, au sio? Wote wanahitaji fundi wa mpira. Sasa ndo ofa imekuja hapo mezani, utachagua ofa gani?
Mimi hapo kokote pale ambapo nitakuwa tumeelewana nao kufanya kazi, tumekubaliana makubaliano ambayo tunayataka mimi, popote pale nitacheza, sababu mimi ni mchezaji, sichagui timu, nacheza timu yoyote. Kwa hiyo ikitokea labda Yanga wameweka pesa, umekubaliana nao makubaliano ambayo ninayataka mimi, nitacheza. Ikitokea Simba tumeenda sawa vile ninavyotaka mimi, pia nitacheza.
Hapa anaweka Clatous Chota Chama, kushoto anaweka Bernard Morrison. Tiki moja.
Kwa hiyo Chota Chama.
Ukiachana na chakula na mavazi, ni kitu gani ambacho usipokifanya unaona hujamaliza siku?
Kitu ambacho nisipokifanya sijamaliza siku, nisiposikiliza mziki kwangu siku inakuwa haijaisha. Napenda sana mziki.
Okay. Kwa hiyo ndo kama nikija nyumbani kwako ni kitu gani ambacho siwezi kukikuta?
Kitu ambacho nyumbani kwangu huwezi kukikuta, pombe nyumbani huwezi kukuta. Ukija nyumbani kwangu pombe huwezi kukuta sababu situmii.
Ni story gani ambazo nikipiga tu Omari lazima uinuke uondoke?
Ukipiga stori za kikuda, yani ule umbea umbea, yani zile stori za kimiausho, zile stori za kina dada, yani ukianza nazo zile tu. Mimi hapo chap tu mwanangu naamsha sky sehemu hiyo.
Aya, mwambie mama Faisali unampenda na Faisali.
Mama Faisali na mwanangu Faisali nawapenda sana.
E bwana, unyama unyama, kizazi kizazi sana, au sio? Niko na fullback napiga majalo yani kama Michael Salgado. Najua utakuwa umeenjoy sana. Sema utatisha sana kama ukimfollow Instagram pale anapatikana kama Omary Kindamba 16, au sio? Shout out za dhati ziende kwa mwanangu Fajo Bunwa TZ, pia Instagram anapatikana katika hashtag hiyo kubwa na ya kizazi sana. Pia shout out ziende kwa mwanangu Chidachi Young King, my producer, ambaye naye ndo amehakikisha yani swala la location, mavazi mpaka tukampata Omary Kindamba tuko naye hapa pia. Shout out za dhati ziende kwangu mimi pia Soka the Blessed Kid 96, pia utakuwa umetisha sana kama ukinifuata unyamani, yani kama Blessed Kid 96, au sio? Until next time, muda na wakati kama huu, hashtag kubwa, bango kubwa, LikeshynMedia, and this is how we do it.
Yo, tafadhali ili kuwa wa kwanza kupata stories zinazotrend kitaani, clip za comedy na filamu mpya na vingine vingi, tafadhali bonyeza neno lililoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele kwa notification zote, na tayari wewe ni wa kwanza na mwanafamilia wa Luxury. Asante.